Anayefuata kule ni mwamba huyu, kama mnamsikia Dr. Kibola Kibola, mzee wa Shalom Shalom.
Bila kupoteza muda, napenda kutumia muda huu sasa kuwaleta viongozi wetu waweze kuingia hapa ukumbini, na wakati wanaingia basi tutapiga makofi mengi na vigelegele tukiwakaribisha mahali hapa. Asante DJ, tafadhali twende kazi. Tuwashangilie viongozi wetu kwa makofi mengi na vigelegele. Twende twende. Aha. Mapionia, sijasikia vigelegele wa kina mama. Sijaona makofi ya juu juu. Pa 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 pa. Twende. Wakina mama vigelegele. Safi kabisa. Aha. Safi kabisa, asante. Asante sana DJ, asante sana. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai. Mtingishe, mwambie bilionea upo mahali hapa. Mwambie bilionea upo mahali hapa. Safi kabisa, asante sana. Bila ya kupoteza muda basi, kwa sababu muda pia si rafiki, naomba kwa wakati huu tukaribishe mahali hapa uwepo wa Mwenyezi Mungu, tuanze pamoja naye, lakini pia tuweze kumaliza pamoja naye. Tutafanya sala hiyo fupi, kila mmoja ataenda kuomba kwa imani yake, lakini wakati huo pia wakumbuke na wale mapionia ambao tayari wamekwisha kutangulia mbele za haki. Tulikuwa nao katika harakati hizi, lakini leo hii hatupo nao. Tulitamani wawepo mahali hapa wakishuhudia hii tarehe jinsi ambavyo mambo yanaenda kuwa. Karibuni kwa ajili ya maombi kwa dakika chache, kila mmoja kwa imani yake. Asante. Mwenyezi Mungu usikie kuomba kwetu. Amen. Asante sana kwa heshima kubwa na taadhima. Basi niwaombe meza kuu kwanza ianze kuketi. Aha. Na wakati huu pia nitawaomba sasa paonea sote, naomba tuketi. Mungu awabariki sana. Asante, asante sana. Basi bila kupoteza muda ningependa kutumia nafasi hii kubwa kabisa kumkaribisha kiongozi Abdalla kwa ajili ya neno, lakini atazungumza na atatoa utambulisho.
Anayefuata kule ni mwamba huyu, kama mnamsikia Dr. Kibola Kibola, mzee wa Shalom Shalom. Haya, mmemshangilia Dr. Kibola, amefanya kazi kubwa sana ya kuwatia moyo na kuwafanya mbakie katika mradi, na ndio maana naona amempigia sana makofi mzee wa Shalom Shalom Shalom. Mbele yenu nafikiri wote mnafahamu, ila nitampa MC yeye atanitambulisha kwa kumalizia, baada hapo atafuata ratiba. Naomba bwana nitambulishe, mimi sijui. Asante sana.
Asante sana. Pai, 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 pai. Pai, pai, pai.
Nipo hapa kuwasilisha kwenu mada moja tu inayosema Pi Network ni nini au mradi wa Pi Network. Ndio mradi ambao umetuleta hapa, ndio mradi ambao umetukusanyisha hapa wote. Ningependa kusema kwamba Pi Network ni mradi wa sarafu mtandao, sarafu fiche, au kwa lugha nyingine tunasema cryptocurrency. Ni mtandao ambao utaweza kutumika katika kuuza na kununua bidhaa mbalimbali duniani kote.
ili mlielewe. Hii ni pesa ya kidijitali. Tuelewe, sarafu ya mtandao wa Pi ni pesa, lakini ni pesa ya kidijitali, lakini inatumika katika kutunza thamani kwa kufanya miamala ya mabadilishano kutoka point A kwenda point B bila ya kuhusisha mtu wa tatu kama benki au mawakala wengine wa fedha. Hii pia tunaweza tukasema kwa njia moja au nyingine ni faida ambayo tutaipata katika kutumia sarafu mtandao, hususan sarafu ya Pi. Hakuna mawakala, hakuna benki. Ukitaka kutumia wewe na yule ambaye unataka naye kufanya muamala au unataka kufanya naye biashara. Hapa inamaanisha mfano unatuma pesa Ulaya, hauhitaji kwenda benki au Western Union au taasisi yoyote ile ya fedha kusimamia kati ili kumfikia mteja wako. Cha muhimu hapo, nafikiri mnaelewa, uwe tuna wallet address, ukajua hii ndio fulani, biashara imeisha. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na mtu wakati. Anachohitaji mteja wako ni kuwa na kifaa cha kidijitali kama vile simu au kompyuta ili kupokea pesa moja kwa moja kutoka kwako. Sio kama mobile money, japokuwa mobile money, huu mfumo ambao tunautumia sasa hivi, ilikuwa ni hatua ya awali kufikia teknolojia hii. Ubora wa sarafu dhidi ya mobile money ni kwamba yenyewe haina mipaka. Tunapotumia sarafu mtandao haina mipaka. Hakuna mtu ambaye atakulazimisha uwe na milioni 2, milioni 3 usizidishe, hapana. Ukiwa na sarafu mtandao hakuna mpaka wote na uhuru wa kifedha unakuwa nao. Katika sarafu hii ambayo tunasema ni pesa inayokupa uhuru na kuweza kuitumia wakati wowote, kwani hutunzwa kwenye wallet yako ya kidijitali. Hapa wote tuliokuwepo hapa, kila mmoja ana wallet, na hiyo wallet hakuna yoyote ambaye ana uwezo wa kuifikia isipokuwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni mfumo mpya wa fedha ambao umefunguliwa baada ya mageuzi manne ya viwanda. Ni mfumo imara wa utunzaji fedha usioweza kudukuliwa, kuibiwa au kupoteza. Zamani tulipima thamani kwa kubadilishana mali kwa mali, halafu tukaja kutumia dhahabu, baadaye sarafu za chuma, kisha pesa za karatasi. Kila mabadiliko ya kupima thamani yalikuja na changamoto zake, lakini mfumo huu wa kidijitali una faida nyingi, kwani kwanza, uhitaji. Tumefikia mahala kwamba tunasema zamani tulipima thamani kwa kubadilishana mali kwa mali, alafu tukaja kununua dhahabu na baadaye sarafu chuma, na mwishowe tukaja na pesa hizi za karatasi ambazo tunazitumia sasa hivi. Kila mabadiliko ya kupima thamani yalikuja na changamoto zake, lakini mfumo huu wa kidijitali una faida nyingi. Huu mfumo ambao leo hii hapa tuko umetukutanisha pamoja una faida nyingi. Kwanza, uhitaji kubeba fedha kwenye mabegi au magunia kama zamani. Pili, huhitaji kwenda kupanga foleni au kupoteza muda benki. Huhitaji mtu wa tatu ahusike. Unapotaka kutuma pesa mbali, huhitaji kutumia gharama kubwa. Kutuma pesa huhitaji kupangiwa kiasi cha kutumia. Hapa leo tuna mifano mingi tu hata kwenye nchi yetu, taasisi zinazohusika zinaratibu. Unaweza ukaenda benki ukaweka kiasi cha fedha kikiwa kikubwa cha ajabu, wewe akaunti yako kila siku inaingia mshahara labda 500,000 au milioni 1, milioni 2. Siku unakwenda benki unaweka bilioni 1, bilioni 2, lazima utaulizwa. Tunazo sheria za fedha, kuna laundering money, kuna fedha kutakatisha fedha, kwa hiyo vitu kama hivi. Lakini unapokuwa na sarafu mtandao hauna kizingiti. Kiasi chochote ulichokimiliki unaweza kukihamisha popote pale na kwa muda wowote. Kwa hiyo hii ndiyo faida ambayo tunaipata kwenye sarafu mtandao, na hapa tunasema tunapata uhuru wa fedha. Sarafu mtandao hupewa thamani Sarafu mtandao hupewa thamani. Sasa hii thamani ndiyo ambayo hata leo hapa tupo wengi, masikio yetu ni GCV. Hupewa thamani na watumiaji wenyewe katika sarafu mtandao, tofauti na sarafu nyingine ambazo tunasema ni sarafu za kijadi. Kwenye mfumo wetu huu, mvumbuzi wa Stellar Protocol. Stellar Protocol ndio mfumo ambao tunasema na ambao thamani ya bidhaa hupangwa na watumiaji wenyewe. Bila shaka mnalifahamu hili. Tulifanya barter trade na tukawa tunafanya kwa thamani ambayo tumekubaliana nayo sisi wenyewe kwamba hii ndiyo thamani ambayo tunataka sarafu yetu iweze kuingia sokoni kwa kiasi au thamani hiyo. Wewe unaweza kutengeneza bidhaa na ukapanga bei, lakini ukifika sokoni watumiaji wakaipangua na kuweka ya kwao baada ya kupima thamani ya ubunifu, content na manufaa unayopata ndani yake. Yaani thamani ni matokeo ya watumiaji kulinganisha ubunifu wa bidhaa na manufaa ya bidhaa yenyewe. Na kwa kuwa sarafu mtandao ni bidhaa adhimu inayohitaji kutumika kwenye mzunguko wa maisha ya jamii ya kila siku, wanajamii wenyewe huweka juu mizani ecosystem na utility. Nafikiri tumejenga ecosystem, tumepambana, tulikuwa tunaitumia na tulikuwa tunafanya manunuzi, kuuza na kununua kila siku. Lengo ni kuipa thamani bidhaa yetu. Sarafu hii inatarajiwa kuanza na thamani ya dola 314,159. Naomba tuipigie makofi thamani. Kutokana na jamii kubwa ya wanapai ulimwenguni kote kusisitiza kuwa inastahili kuanza na thamani hiyo au zaidi. Kwa hiyo msishangae kwenye dashboard kule mkakuta thamani ni zaidi ya 314159. Msishangae mkapata pressure. Kwa hiyo mtegemee lolote ile linaweza likatokea, lakini sio kushuka chini ya hapo. Kwa hiyo hiyo thamani tumeitafuta sisi kama wanajamii wa Pi Network. Wanapai ulimwenguni wanasisitiza kuwa thamani ya Pi inastahili kuanza na thamani hiyo au zaidi, na tayari maeneo mengi duniani yameshaanza kufanya mabadilishano ya thamani hiyo kwa mfumo unaoitwa barter trade. Hapa wafanyabiashara wanakubali kupokea malipo kwa Pi coin, kubadilishana bidhaa na wanunuzi, kubadilishana bidhaa na wanunuzi kupokea kiasi hicho ambacho tumekubaliana nacho. Mpaka sasa hivi bado Pi haijaruhusiwa kubadilishana na sarafu nyingine au pasi za kawaida fiat currency hadi baada ya open mainnet kwa maelekezo ya core team. Open mainnet ni lini? Leo. Open mainnet lini? Leo. Kwa hiyo leo hii ndio tutajua thamani halisi ya sarafu yetu. Thamani ya dola moja kwa Tanzania hapo takriban 2500 au zaidi. Ikiwa Pi moja itaanza na makubaliano ya GCV yaliyopo sasa. Je, ukiwa na Pi 50, ukiwa na Pi 100, ukiwa na Pi 500, utakuwa umepiga hatua hujapiga? Mama yetu, shangazi yetu Champion Fair anasema ukiwa na sarafu 10 zinakutosheleza kwa maisha yako yote. Kwa umri tuliokuwa nao hapa, sarafu 10 zinakutosheleza. Ana maana gani? Tunasubiri hiyo GCV. Bila shaka unaweza kuandika historia mpya kwenye maisha. Mwanzilishi mwenza wa sarafu hii Dr. Fadhi alisema unahitaji sarafu 10 tu za Pi kwa maisha yako yote yaliyosalia. Je, unasubiri nini kuanza kuchimba sarafu hii inayomilikiwa na watu zaidi ya milioni 100 duniani kote? Maana mfumo wa pesa za karatasi tulionao unakwenda kufa muda mfupi ujao, na mifumo mingine ya fedha pia nayo ilikufa vile vile. Nipende kumalizia kwa kusema tumepita hatua nyingi katika mifumo ya kifedha, lakini mfumo huu ni mfumo ambao tunasema ni wa kisasa zaidi na utakwenda kutumika kama historia au white paper inayozungumza kwamba mradi wetu unao uwezo wa kutumika zaidi ya miaka 1000 ijayo. Naomba tuipigie makofi Pi Network. Ningependa kutoa shukurani za dhati. Huyu jamaa anakwenda kuingizwa katika Guinness Book, katika lile daftari kubwa la watu ambao wamefanya maajabu ya dunia. Tutayaona kupitia kwenye sarafu hii. Dr. Nicolas Kokkalis amefanya kitu kikubwa sana.
Ametengeneza mradi huu kwa zaidi ya miaka 23. Kabla ya ujio wa Bitcoin, hata yeye mwenyewe anasema kabla ya ujio wa Bitcoin nilikuwa na idea ya Bitcoin. Sasa muangalie. Lakini kikubwa zaidi tuwe na imani na hii sarafu, kwa sababu chuo cha Stanford University ambacho ndio kilisimamia, kiliratibu hii sarafu ya Pi Network, hawa ni wataalamu ambao wametoa mifumo mingi. Hiyo Facebook unaijua, Instagram unaijua, coin ya Ethereum, Bitcoin, Google, hivi vyote vimetoka katika chuo kikuu cha Stanford University katika idara yake ambayo inahusiana na masuala ya blockchain. Kwa hiyo na mradi wetu nao umetoka hapo, mategemeo ni makubwa ya kufanya vizuri. Kwa hayo machache nisiwachoshe sana, asanteni sana.
Tupigie makofi mengi. Pale pale pale. Mwamba sio mwamba, mwamba sio mwamba. Asante sana. Bila ya kupoteza muda, basi nipende kutumia nafasi hii tena kumkaribisha Mr.